Na mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi Charles Ochome wameyataja maandamano ya wiki jana kuwa hatari kwa wanafunzi, hasa ikizingatiwa yale yalishuhudiwa katika shule ya msingi ya New Kihumbuini mtaani Kangemi. Ipo hofu kwamba iwapo hali itasalia jinsi ilivyo, kalenda ya masomo itaathirika pakubwa.
Siku ya Jumatano polisi walipotupa vitoza machozi katika shule ya msingi ya New Kihumbuini mtaani Kangemi, wanafunzi wengi walijeruhiwa na kuzua hofu miongoni mwa wazazi na walezi kuhusu usalama wa watoto wao.
First, this one show a lot of insensitivity on the part of the protest organizers and on the part of the police. Police became so insensitive that they did not even map the areas of the public utility areas which need to be protected from protesters of political nature of this.
Mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi Charles Ochome amezitaja vurugu za siasa zinazoshuhudiwa nchini kuwa hatari kwa sekta ya elimu.
Our children cannot go to school because of the skirmishes of what is taking place. And in the private sector, when we work is when we are able to raise finances to pay our workers and meet our overheads and even to pay the statutories that are mandatory for us to do to the government.
Ingawa waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametoa hakikisho kwamba maandamano ya wiki ijayo hayatavuruga shule kwa njia yoyote, washikadau wamedai mvutano unaozidi kushuhudiwa unasababisha taharuki kubwa miongoni mwa wanafunzi.
Talk and take a course that gives us peace as a country, because that is what is good for us. We have seen all around us the neighboring countries that have had skirmishes, they have never remained the same. So we know hard stands will not help our country. We are just appealing to them to calm down and be able to give Kenya peace that we have seen over the years.
Aidha, wito umezidi kutolewa kwa serikali na upinzani kufanya mazungumzo ili kuliokoa taifa dhidi ya machafuko ya siasa yanayozidi kushuhudiwa.
We engage, and the manner of engagement we expect from political class is where there is a give and take, not grandstanding. Because the truth of the matter is, we have got a legitimate government. That one must be understood, that the government in place is legitimate. But the government must also use its legitimacy to administer, not to preside over anarchy.
There's nobody who wins in any war. There are always casualties. That's why we are taking this opportunity to appeal to them. We know our president is a Christian and the people around him. We should have a Christian outlook of all these things and be able to bring the country to order by simply not allowing violence to take place.
Licha ya serikali kutoa hakikisho kwa wazazi na wanafunzi,